Naam, tukiachana na hayo, watu 111 waliuawa na maafisa wa polisi mnamo mwaka 2023 na wengine 10 walitoweka kwa njia isiyoeleweka mikononi mwa maafisa wa polisi.
Ripoti ya hivi punde ya mashirika ya kutetea haki za binadamu inaonyesha kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza katika orodha ya kaunti zilizo na visa vingi vya mauaji ya kiholela.
Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Ingawa idadi ya mauaji ya polisi na kutoweka kwa watu kwa njia tatanishi imepungua kutoka kwa visa 130 vilivyorekodiwa mwaka 2022 hadi 118 mwaka 2023, bado kuna haja ya kutokomeza visa hivyo kabisa. Kulingana na ripoti ya shirika la Missing Voices Coalition, ripoti hiyo inaonyesha kuwa polisi wamebadilisha njia na mbinu wanazotumia kutekeleza mauaji ya kiholela.
2, 3, and we can clap.
Kulingana na Irungu, kumekuwa na visa vingi vya kutoadhibiwa kwa polisi na kuongezeka kwa mauaji wakati wa maandamano kama yaliyotokea wakati wa maandamano ya upinzani. Hata hivyo, Irungu amebainisha kuwa mauaji ya kupinga ghasia yaliongezeka mwaka 2023 kutokana na maandamano ya kupinga gharama ya juu ya maisha mwezi Machi na Julai. Wakati huo huo, mauaji yanayohusiana na vita dhidi ya ugaidi yalipungua kutoka 18 mnamo mwaka 2022 hadi 1 mnamo mwaka wa 2023. Kwa upande wa jinsia, wanaume wameendelea kuwa hatarini zaidi kwa mauaji ya polisi. Idadi ya wanaume waliouawa mwaka 2023 imesalia kuwa juu kwa asilimia 94 ya waathiriwa wote kulinganishwa na asilimia 95.3 mwaka 2022. Idadi ya wahasiriwa wanawake imeongezeka kutoka asilimia 4.7 mwaka 2022 hadi asilimia 6 mwaka 2023. Wanaume wenye umri wa kati ya miaka 19 na 35 haswa jijini Nairobi wanasalia katika hatari kubwa ya mauaji ya kiholela na kutoweka. Hali kama hiyo ilirekodiwa mnamo mwaka 2022 ambapo kati ya visa 130 vilivyorekodiwa, 52 walikuwa vijana ambao ni asilimia 44. Hata hivyo, licha ya serikali kuahidi kushughulikia mauaji ya kiholela na kutoweka kwa watu, shirika hili limetaka serikali kuwakamata na kuwashtaki maafisa wa polisi waliohusika. Kwa mfano, ripoti inaonyesha kuwa kati ya maafisa 113 waliotekeleza mauaji ya kiholela na kutekeleza kutoweka kwa watu mnamo mwaka 2023 ni watano tu waliokamatwa. Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati ya sheria kwenye bunge la kitaifa imefanya mabadiliko.